Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza Instagram carousel au jukwaa la Instagram kwa lugha ya Kiswahili kwa kutumia Adobe Illustrator, ambayo jukwaa la Kiswahili linakuwa lina artboard au artwork ambazo ziko nyingi ambazo zinaungana, ambazo huwezi kuona utofauti. Unaweza kuona kama ni poster moja imetengenezwa ndefu, kumbe ni posters ambazo zimetengenezwa kwa division, za zimekatika katika, lakini ikija ikipostiwa Instagram inaonekana kama ni imepostiwa moja. Nitaonyesha kwenye video itakayokuja hapo mwisho wa video hii, ambayo unachotakiwa ni kuanza na kutengeneza new file, Control N. Unakuja hapa kwenye width utaweka 1200 pixel kwa 1200 pixel. Hapa kwenye rasterize effect hapo unaweza ukachagua resolution unayotaka, ila nitachagua 72 ppi au pixels. Utabonyeza select, uta save nani yako. Utakuja hapo kwenye jukwaa la, utakuja hapo utakutana na artboard moja ambayo kama hiyo. Kuiduplicate utaiselect hivyo, utakuja hapo kwenye artboard icon yako, utabonyeza alt, uta drag pembeni. Ukiona kama inatoka nje una hold shift ili kutengeneza kui align center kwamba isitoke. Ikifika hapo kwenye intersect unaiachia, unatengeneza tena, labda una hold tena alt, unasogeza, una hold shift, unakuja ikifika hapo mwisho mpaka kwenye ikijisnap kwenye hizo guidelines ikaandikia intersect, unaiachia hivyo. Lakini tuanze kwa kutengeneza guidelines. Unajua jinsi ya kutengeneza hizi guidelines. Kutengeneze background hapa. Background yetu utachagua rectangle yako, utaitengeneza rectangle yako nzuri kabisa mpaka mwisho unapotaka. Utachagua hiyo tulitengeneza hiyo nini gradient yetu, utakuja utaipaste hapa hivyo. Unaweza ukai hide tena nani yako. Ukija ukiwasha kwenye ukija ukiwasha guidelines zako inabidi iwe hivyo. Inabidi uwe na kila layer background ya asset, ya text, ya guides ambazo ukifungua, ukija hapa uki create new, unakuja leo una name labda guideline guides, una name hivyo kwamba kwa kila nani yako isiwe ina mwingiliano, labda ukigusa hivi isijiguse kama hivi. Umeona nimegusa layer asset hivyo, usijichanganye. Ukizialign hizi line zako, unakuja kuziselect hizi za juu, utakuja hapa kwenye edit, utakuja kwenye cut, utakuja hapa tena kwenye edit, utakuja kwenye option ya paste on all artboards, unakuta zimejipaste kwenye artboard zako zote ulizokuwa nazo. Unakuja una lock hapo ili kusiwe kuna mchanganyo kwenye kuipanga artboard yako. Labda tuseme una decide labda layer ya kwanza iandike iwe ni ya font au ni na chochote ambacho unategemea kutokana na mpangiliaji wako wa kazi. Utakuja hapa kwenye asset hapa kwenye rangi utachagua, tuseme utachagua purple, dark purple. Utakuja hapa kwenye layer yako ya asset utaiwasha, utaiselect, utatengeneza cycles, uta hold shift, utatengeneza cycle ndogo kama hivyo, utaisnapia hapo, Tengeneza copy hii rectangle tool yako, utaiongeza ukubwa kidogo, tuseme hold alt na shift kwenye angle, utaipaste tena hii hivyo. Hii tuseme utaiweka kwenye kwa stroke, utaweka labda 10 10, select, utaipunguza kidogo, utaipaste tuseme labda tutakiweka kidogo sana, ili mtu ajue kwamba hii haifanani, labda ina mwendelezo, kutengeneza utofauti. Unaweza ukaamua hizi cycle zako ibadilishe tena ya mwisho kurangi, ni wewe kutokana na mapenzi yako, haina shida. Umeona imezidi hadi huku, lakini tukija kuisave inakuwa hizi ilo object ambayo imezidi kutokana ilozidi artboard yetu inakuwa inaondolewa, wanaikata. Kwenye option utaona jinsi ya kuexport kama hivyo. Unachukua labda utachukua hii text hapa, utacopy copy ile kwenye, I mean, kwenye post, kwenye kazi yako, utakuja kwenye text nani yako, utakuja control shift V paste in place hivyo. Utachagua maneno uliyoandika, utachagua na hii arrow tool yako kwamba shift paste in place hivyo, inaonyesha kwamba kuna mwendelezo wa huku. Ukiswipe left kuna mwendelezo hivyo. Utachukua logo hapo kama una logo yako, control copy, control shift V, control shift V, control paste in place hivyo. Uta slide kutokana na mpaka mwisho wa nani yako, utapangilia, utaandika jinsi kutokana na maelezo yako utapanga hivyo hivyo hivyo. Kuna additional thing unaweza ukaiadd hapa kama line segment yako ambayo unaweza kaanzia hapa, kaanza kuidraft hapa, kushuka chini kidogo, kwa hold shift mpaka mwisho, mpaka hapa kwenye guide yako ipo kuguide mwisho. Utachagua rangi nyeupe, utaitengenezea strokes, utachagua 2 au 3. Utakuja hapa kwenye strokes, utachagua arrowheads hapa, utachagua kiduara hichi kwa arrowhead, arrow yako pia utachagua hii duara. Utakuja kwenye dash line utaicheck, utachagua hii 12 pixel gap, utachagua kutokana na wewe. Mimi nitapendelea kutumia hiyo hiyo, haina shida. Umeona, yani mtu ajue kwamba kuna mwendelezo, kwamba hii ni nani, ina mwendelezo. Unaweza pia ukaweka hapa kama tulivyoweka huku kwamba ni idadi ya page, unaweza ukachagua weke control copy 1 out of 5, unaweza ukaweka 1 out of 3, control shift paste in place. Unaweza ukaisogeza hadi mwisho wa guide, mwisho kwa guide zako zilipokuelekeza, unaweka 1 of 3, unaweka kutokana na wewe nani zako zilivyo au kwa ngapi.
1 out of 3. Ukaweka hapa copy, Control Shift V, Control paste in place. Kuja kwenye layer yako utaikuta tena, utaweka hapa 2 out of 3, 2 out of 3, andika copy, control to lock ile layer yetu ya asset isiweze kuselect, isituchanganye. Kuja kwenye layer yako hii ya mwisho, Control Shift V, itajipaste hiyo nani yako, utacheck hapo, utabadilisha, utaweka 3 out of 3 hivyo. Tuone sasa jinsi gani unaweza kuisave hii. Kwa nani, tuseme hii nani yako hii tuifute hii gradient yako tuliitengeneza, utasave, utaidelete hivyo, utarudi utailock. Ukitaka kuja kuexport utakuja hapa kwenye file, utakuja hapa kwenye export, export as. Hapa utakuja kwenye, utachagua PNG, uta use artboards, utacheki neno use artboards, utachagua file ambalo unataka litumike for posters, utachagua Instagram carousel hii, jukwaa la Instagram, utaweka export. Unaweza ukachagua PNG au JPEG, ni wewe kutokana na maamuzi yako. Utabonyeza hapa okay. Kwa hapo ukija kwenye layer yetu ya posters ikiwa inajisave hapo, itachukua muda kidogo. Tunaona hapa imejisave 1 2 3. Kwa kwenye kupost utaanza utazipanga hivi hivi, unaona. Ukija ukiview utaona eneo ambalo tulikuwa tudeal nalo hatujalisave. Najua mpaka kufikia hapo utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza jukwaa la Instagram kwa kutumia Adobe Illustrator au inaitwa Instagram Carousel kwa kutumia Adobe Illustrator. Usiache kulike kwenye channel yangu, usiache kusubscribe, usiache kushare na wengine ili watu wapate ujuzi.